بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا، ومن يضلله فلن تجد له هاديا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار، آمين. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، أي حفيظا كما قال المفسرون. ويقول سبحانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، وبتقواه فاز الفائزون، وبتقواه نجا الناجحون. مصداق ذلك قول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إن للمتقين مفازا. اعلموا أيها المسلمون عباد الله أن التقوى وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى عن ذلك: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. اقرأوا قول الله تعالى إن شئتم: ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا من بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii adhima kuwahusia ndugu zangu katika imani, pasi na kuisahau nafsi yangu kwa suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu ni jambo ambalo linafahamika Kwamba wale ambao watakuwa wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, almutamassikuna bitaqwa, ni wale ambao watashikamana na suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndo ambao wanaweza kupata ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na wale ambao hawatashikamana na suala zima la kumcha Allah, ni vichache na wala haliwezekani kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wa ama maudhuu khutbatina al-yawm, ama maudhui ya khutba yetu ya leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni kama vile dua tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja. Maudhui yetu inasema Allahumma la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna. E Allah tunakuomba, e Allah tunakuomba, la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna, usituangamize kwa yale ambayo wanayafanya wajinga miongoni mwetu. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuelewana ndani ya khutba hii ni kitu gani ambacho kinakusudiwa, ni kitu gani ambacho tunakizungumzia. Na naamini hili janga, haya mambo ambayo tunayazungumza, tutakubaliana pamoja sisi Waislamu kwamba ni janga ambalo limeikumba dunia, na bila kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, inaweza kuwa ni sababu ya kuweza kuangamizwa umma wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. E Allah tunakuomba usituangamize kwa yale ambayo wanayafanya washenzi wapumbavu miongoni mwetu. Ndugu zangu katika imani, tunatumia lugha kali kwa sababu jambo ambalo limefikia ni sehemu mbaya. Miongoni mwa yale ambayo tunaweza kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo wanayafanya wajinga miongoni mwetu ni kuhamasisha jambo zima la liwat, jambo zima la ndoa ya jinsia moja. Hii ilikuwa ni sababu ya baadhi ya watu kipindi hicho watu kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona tuzungumzie na tuangalie ubaya wake hili jambo, sehemu ambayo imefikia tunaweza kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama adhaba Allahu qauma Lutin, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoadhibu watu wa Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. E Allah usituangamize, e Allah tunakuomba usituangamize kwa yale ambayo wanayafanya wajinga miongoni mwetu, washenzi miongoni mwetu. Ndugu zangu katika imani, hili jambo inawezekana ukalizungumza, inawezekana ukalisema ikawa ni sababu ya kuchukiwa, inawezekana ukalisema ikawa ni sababu ya kuweza kuuliwa. Na haya mambo yajaanza hapa, bali pia manabii waliposimamia jambo hili kulilingania walitishiwa vitisho mbalimbali. Lakini lazima tuseme, kwa sababu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekuwa bora katika kusema yale ambayo ni mabaya. Ndugu zangu katika imani, anasema Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala fi tafsiri Ad-Durr al-Manthur fi tafsiri bil Ma'thur, anasema Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, sababu ya kuanza liwati ni nini? Inawezekana tunasikia liwati, ndoa za jinsia moja, lakini hatujui nani mwanzilishi, ni nani ambaye alikuwa ni wa kwanza. Tunajua Qur'ani imetaja kwamba watu wa mwanzo kufanya jambo la liwat, ndoa za jinsia moja, walikuwa ni watu wa Nabiullahi Lut alayhi salatu wasalam. Lakini sababu ilikuwa ni nini? Dhakara Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, ametaja Imamu Suyuti katika riwaya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, japokuwa baadhi wanachuoni wa tafsiri wanasema hii ni katika kisa Bani Israil. Wanasema miongoni mwa kudhihiri liwat ilikuwa katika miji yao kuna neema nyingi sana, watu ambao walikuwa wana matunda mengi, Na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia mvua ya manufaa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia neema ya vyakula, wakawa navyo huku na huku, hawana tabu ya vyakula. Walamma qahtu, pindi ambapo walipatwa na ukame, jaahum iblisu alayhi lain, Iblisi laanatullahi alayhi akawajia, akawaambia hivi, akawaambia nyinyi watu wa mji huu, je, nisiwahabarisheni, nisiwaambieni jambo ambalo mkilifanya itakuwa ni sababu ya ukame kuondoka? Nyinyi mmekuwa ni watu wema, mmekuwa ni wakarimu kwa watu, walikuwa ni watu ambao ni wakarimu, watu wakiingia katika miji yao wanawapa vyakula, wanawapa matunda. Ibilisi akawajia baada ya kuwa tayari wamepatwa na ukame. Je, nisiwaambieni jambo ambalo mkilifanya inawezekana ikawa ni sababu ya nyinyi kuondokewa na ukame huu? Wakamwambia, hebu tuambie ewe kijana au wewe mtu. Alikuja Ibilisi kwenye sura ya mtu akawaambia haya maneno, mkitaka ukame usiwajie, ukame usiwapate, pindi ambapo wageni wakija miongoni mwenu, wakija wageni katika mji wenu, muwafanyie hivi, mnawapa matunda, lakini mkiwapa matunda nakahtumuhu, mtawafanyia liwati, mtawafanyia ndoa ya jinsia moja, itakuwa ni sababu ya nyinyi kuweza kuondokewa na ukame ambao nyinyi umewapata. Wakasema kumbe ndio hivyo, basi hamna tabu. Zimeenda siku, wanasema, anazungumzia Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, Iblis akajigeuza kwenye sura ya kijana ambaye ni mzuri, kijana ambaye kwa sasa tunasema ni handsome, wanavyosema wenyewe ni handsome. Amejigeuza hivyo. Ndio sasa hivi haya madhara tunayo, hatujui wanaume wako wapi, wanawake wako wapi. Inaweza watu wakawa wanasimama kulikemea hili jambo, ikawa wanaonekana ni washamba, hawaendi na wakati. Watu wanavaa vipini, wanavaa puli, wanavaa shuka, wala hamna tabu. Ibilisi alayhi lain akajigeuza kwenye namna ambayo ni kijana mzuri anavutia. Watu walipokuwa wanapita wakamuona kijana. Ibilisi alayhi lain akawashawishi kulifanya hili jambo. Wanasema wanachuoni kwamba Ibilisi ndo wa kwanza kufanyiwa liwat. Ibilisi ndo wa kwanza kufanyiwa jambo la kuingiliwa kinyume na maumbile, akati amejibadilisha umbile la mwanaume. Hapo ndo ambapo ikaanza hili jambo la liwat, mpaka leo linapigiwa kelele, mpaka leo linasemwa. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alipoona watu hawa wanaangamia kipindi cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam, arsala Nabii Allahi Lut alayhi salatu wasalam, Allah akamtuma Nabiullahi Lut akiwaambia watu wake, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha, na Lut akawaambia watu wake, atatuna alfahisha, nyinyi mmekuwa ni watu wa ajabu, mnayaendea machafu, wa antum tubsirun, na nyinyi mnaona haya ambayo mnayaendea si mazuri. Ainnakum latatuna rijala shahwa, nyinyi mnawaendea wanaume kimatamanio, duna nisa au min duni nisa, kinyume na wanawake. Bal antum qaumun tajhalun, bali nyinyi ni watu ambao ni wajinga sana. Angalia jawabu la watu wake walipokuwa wanamjibu Nabiullahi Lut alayhi salatu wasalam, fama kana jawaba qaumihi, halikuwa jawabu la watu wake illa an qalu, isipokuwa wakamwambia wakasema, akhriju ala lutin min qaryatikum, waondosheni watu wa Lut, muondosheni Lutu na watu wake katika kijiji chenu hichi. Innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu ambao wanajidai ni wasafi sana, wanajidai ni wacha Mungu sana, wanajidai ni wema sana. Nabiullahi Lutu alayhi salatu wassalam akaanza kupigwa vita kwa sababu ya kulingania hili jambo. Ndugu zangu, huu ni mpango wa Mayahudi, huu ni mpango wa Mayahudi. Lakini vijana mashekhe zetu walikuwa wakisimama, tukiambiwa acheni kuvaa vipuli, acheni kuvaa bangili, acheni kuvaa suruali nusu makalio, hatuwasikii mashekhe zetu. Hii hali imefikia namna hii, na kama watu Nabiullahi Lutu waliangamizwa, je, Allah anashindwa vipi kutuangamiza sisi?
Tuna nini tusiangamizwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwani liwatu imeanza vipi? Walianza kufungua visikizo vyao, kuvaa suruali nusu makalio, wakajiona ndo vijana wa kweli, ni watu ambao wameendelea. Na inawezekana ukapiga kelele ukazungumza hivi, ukasikia mtu labda katika mashehe wakubwa huko amezungumza hayupo, mara kauliwa, mara kapotezwa. Hili ni jambo limeandaliwa na pesa nyingi zimetunzwa, likiwakusudia vijana wa Kiislamu, likiwakusudia vijana wa Kiislamu. Ndugu zangu, nyinyi baba, kina mama, kuweni makini vijana wenu. Huu ni ushamba kuwaona eti wasanii wao ndio vioo vya jamii, wakawa wanavaa bangili kama mademu, wakawa wanavaa wanasuka kama wanawake, wakaonekana ndo watu wa maana. Lakini ukivaa kanzu ukasema, unaonekana ni mtu wa ajabu. Ndo haya tunayafikia. Allahumma la tuhlikna bima faala sufahau minna. E Allah, usituangamize kwa yale ambayo wanayafanya wapumbavu miongoni mwetu. Allahumma la tuhlikna bima faala sufahau minna. Ya Allah, tunakuomba sisi waja wako, hali imekuwa mbaya, lakini Allah tunakuomba usituangamize kwa yale ambayo wanayafanya wapumbavu miongoni mwetu. Ndugu zangu katika imani, inawezekana Allah anatuadhibu kwa huo ukame ambao tunauona, lakini kwa madhambi ambayo wanayafanya watu, mambo ambayo waliangamizwa. Hivi haitoshi kuwa ni mazingatio? Watu vipi waliangamizwa? Ndugu zangu katika imani, leo unakuta kuna wanasheria wanatetea hili jambo, tena wakisema ni uhuru wa mtu, hakuna mtu kuingiliwa katika uhuru wake. Hivi kuna uhuru gani wa kumwingilia mwanaume mwenzako? Hata mbuzi afanye hivyo. Ulaika kal an'am, hao ni kama vile wanyama, bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi. Hata mnyama alifanyi hilo jambo. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufahau minna. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufahau minna. E Allah, tunakuomba kwa nguvu zako usituangamize kwa yale ambayo wanayafanya wajinga miongoni mwetu. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufahau minna. E Allah, tunakuomba usituangamize kwa yale ambayo wanayafanya wajinga miongoni mwetu. Ndugu zangu katika imani, Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam alisimamia hili jambo, kuwalingania watu kwenye hili, akaonekana ni mtu wa ajabu, akaonekana ni mtu ambaye anajidai, ni mtu ambaye anajikuta, ni mtu ambaye anajikuta ni msafi. Angalia katika hadithi wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyakemea, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anazungumza jambo ambalo lina manufaa kwa umma wake. Hakuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jambo ambalo atazungumza likawa lina madhara kwa umma wake. Ndugu zangu katika imani, hili ni mbinu za Mayahudi kuwaangamiza Waislamu, ni mbinu za Mayahudi kuwaangamiza Uislamu. Ndugu zangu katika imani, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi wanasheria ambao mnajiita wanasheria, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, Rasulullah alitabiri hili jambo, akawa ni mwenye huzuni, akawa ni mwenye kufikiria hili jambo. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu anha anasema annaha ra'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hazinan. Kuna siku Aisha radhiyallahu anha alimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehuzunika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekalia chini, ameinama Rasulullah akifikiria umma wake wa namna hii uliochafuka, akifikiria umma wake yale ambayo watakuja kuyafanya, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha radhiallahu anha akamwambia Rasulullah, wama alladhi yuhzinuka ya Rasulullah, kitu gani kinakuhuzunisha ewe mjumbe wa Allah? Qala sallallahu alayhi wasallam, shay'un takhawwaftuhu min ummati, ni kitu ambacho nakiogopea kwa umma wangu, yaatuna ba'di, watakuja watu baada yangu, yaamaluna amala qaumi Lutin, Watafanya matendo ya watu wa Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, Nabiullahi Lut alipambana. Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam alipambana kuwalingania watu wake, watu ambao walikuwa ni majeuri. Kama vile sasa hivi kuna watu majeuri, hawasikii wakiambiwa wala hawaelewi, inakuwa ni sababu ya kuadhibiwa sisi wote. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. E Allah, usituangamize, tunakuomba usituangamize kwa yale ambayo wanayafanya wajinga miongoni mwetu. Ndugu zangu, siku moja Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anataja mjadala mzima wa Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam na watu wake, ni vipi alipambana kwenye swala hili na aliambiwaje. Kadhabat qaumu Lutun almursalin idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin atatuna adh-dhukrana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aadun. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema ni vipi Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam alipambana na swala la ushoga, swala ambalo walikuwa wanalifanya watu wake. Akawaambia watu wake, atatuna dhukurana min alalamin, nyinyi watu wangu mna nini? Mna kitu gani? Mna shida gani? Atatuna dhukurana min alalamin, mnawaendea wanaume mfano wenu. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnaacha wake zenu ambao Allah amewaambia mmalize shahawa zenu, mmalize mambo yenu. Atatuna dhukurana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia. Bal antum qaumun aadun, bal nyinyi ni watu ambao mliochupa mipaka. Angalia majibu yao, angalia majibu yao. Qalu la in lam tantahi ya Lut, wakasema kama wewe hautakoma, hautaacha kuzungumzia mambo yako wewe Lut, latakunanna min almukhrajin, utakuwa ni miongoni mwa wale ambao tutawatoa katika mji wetu, tutawapoteza. Ndo haya ambayo yako sasa hivi. Ukizungumzia hivi unaonekana unaingilia haki za binadamu. Jamani, hivi ni kweli haki ya binadamu ni mwanaume kupandiana na wanaume wengine? Ndugu zangu tuseme, ndugu zangu tuseme, kama sisi hatutosema basi inakuwa ni sababu ya sisi kuadhibiwa na Allah. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni adhabu, adhabu ya Allah ikija haiwapati wale ambao wamedhulumu, itatupata wote hesabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, na mjue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu arba'ata min khalqi, Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wanne katika waja wake, almutashabbihuna min arrijali bin nisa, wale ambao wanajifananisha katika wanaume kujifananisha na wanawake, walmutashabbihatu min an-nisa'i birrijal, na wanawake wale ambao wanajifananisha na wanaume. Mtume Muhammad akasema walladhi yati albahima, na wale ambao wanawaendea kimatamanio wanyama, walladhi yati rajula, na yule ambaye wale ambao wanawaendea wanaume wenzao. Wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Ndugu zangu, tuangalie ni vipi Allah aliwaangamiza watu hawa, alafu tutathmini hivi kama watu hawa waliangamizwa, je, Allah subhanahu wa ta'ala ashindwa nini kutuangamiza sisi? Kwa hali iliyofikia, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ashindwa nini kutuangamiza sisi? Angalia malaika alayhi salatu wassalam wametumwa kwa Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuangamiza watu wa Lut. Wamepitia kwa Ibrahim. Tunajua Ibrahim alayhi salatu wassalam ameishi zama moja na Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam, bali wanasema wanachuoni wa tarehe baadhi kwamba Nabiullahi Lut Ni mtoto wa mdogo wake Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wamepita kwa Ibrahim, wakamsalimia Ibrahim, wakamwambia yale ambayo wamwambia, wakamwambia tunaenda kwa Nabiullah Lut kuangamiza watu wake. Nabiullah Ibrahim akamwambia qala inna fiha Luta, mtaangamizaje vipi ule mji kati kuna Lutu ndani yake? Kuna ndugu yangu Lutu huko, mnamwangamiza vipi? Qalu nahnu a'lamu biman fiha, wakasema sisi tunajua wale ambao wapo ndani yake katika watu wema. Wakaondoka malaika wakaelekea kwa Nabiullah Lut alayhi salatu wasalam. Wakafika huku wana sura nzuri. Malaika wajibadilisha katika hali ya vijana, vijana ambao ni wazuri, vijana ambao wanavutia, vijana ambao masha Allah wanavyosema wenyewe. Lakini walipofika katika watu ambao walikuwa ni wachafu, ni mke wake Nabiullah Lut alayhi salatu wasalam. Akatoa signal kwamba kuna vijana tayari wameingia kwa Nabiullah Lut alayhi salatu wasalam, nendeni mkafanye kazi yenu, nendeni mkayafanye ya kwenu. Tayari wameathirika. Inaweza kawa mtu akawa anakaa na mwanamke akaweza kuwa anapewa wala haoi. Kwa sababu gani? Tayari amekujishoga, halioi. Ndio maana leo tunatengeneza mabomu mengi, matomboy, sijui majike dume tunatengeneza. Vijana baadhi wameshaharibika, hawana lolote, wameshaharibika vijana. Ndio kama hivyo walikuwa watu Nabii Lut alayhi salatu wasalam. Sikilizeni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'a wa qala hadha yawmun asib. Walamma ja'at rusuluna, Allah anasema pindi ambapo walipokuja mitume wetu, wajumbe wetu kwa maana malaika walipomjia Nabii Lut alayhi salatu wasalam, walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'a. Nabii Lut alipowaona tu wale wageni, alikuwa hajui kama ni malaika, akawa amesikitika, akasema kwa vijana hawa nimekwisha. Wadhaqa bihim dhar'a wa qala hadha yawmun asib, akawaambia jamani, mbona mmekuja leo? Hii ni siku mbaya sana, kuna washenzi katika mji huu. Wa qala hadha yawmun asib wajaahu qaumuhu yurauna ilayhi. Walifuta habari watu wa Nabiullahi Lut wanakuja sasa. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wakaja watu wa mzoza Nabiullahi Lut, tunawataka vijana hao, tunawataka vijana hao, tupe vijana. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayiati, na kabla ya hapo walikuwa wanayafanya machafu. Nabiullahi Lut akamwambia jamani, qala ya qaumi haulai banati hunna atharu lakum, jamani chukueni basi hata mabinti zenu mkitaka kuoa mabinti zangu nitawaozesheni jamani, ndo watu ambao wanafaa nyinyi muwaoe, mukidhi matamanio yenu kwa mabinti zangu. Mnataka nini? Wala tukhsuni fi dhaifi, na wala msiniaibishe mimi kwa wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, je jamani, hivi hakuna hata mtu mcha Mungu hata kidogo jamani? Wote mwataka hawa vijana, mabinti zangu jamani, hawa hapo, hunna atharu lakum, ndo wanawake ambao, ndo watu ambao mmeumbiwa nyinyi, ni safi kwenu nyinyi. Angalia majibu yao, qalu laqad alimta ma lana min banatika min haqq, wewe Lutu unajua kabisa, usijifanye unajitoa ufahamu bana. Laqad alimta ma lana min banatika min haqq, umejua kabisa, unatambua kwamba sisi hatuna haki yoyote kwa mabinti zako. Haya, mashoga, mashoga tunasema kwa kinywa mashoga. Hivi wanawake ni wengi kuliko hata sisi, bado tunapoteza wanaume. Alafu anasimama mshenzi mwanasheria mmoja anakwambia usiingilie haki za binadamu. Katika haki za binadamu eti ni mwanaume kumuingilia mwanaume mwenzake, ndio haki ya binadamu. Na ukiyasema haya inaweza kuwa ni sababu ya kupotezwa, lakini hamna shida. Ikawa ni sababu ya kuuliwa, lakini hamna shida. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki lazima iwe juu na wala haikaliwi juu haki. Ndugu zangu katika imani, watu Nabii Lut wanaambiwa mabinti zangu hawapo, wachukueni, waoweni basi. Qalu laqad alimta ma lana min banatika min haqq, wewe Lut unajua kabisa sisi hatuna haki yoyote kwa mabinti zako, hatuwataki. Wa innaka la ta'lam ma nurid, wewe Luthi unajua sisi tunataka nini, wanawataka vijana. Subhanallah. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna, Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna.
E Allah, tunakuomba usituangamize kwa yale ambayo wanayafanya washenzi miongoni mwetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. القائل في كتابه المبين: ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتاتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Ndugu zangu katika imani, tukiwa ndani ya khutba ya pili tukizungumzia Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. E Allah, tunakuomba, tumekuja kwako khadi'in khashi'in, tumekuja kwako angali ni wanyenyekevu, tumejidhalilisha kwako e Allah. La tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna, tukuomba usituangamize, usituadhibu kwa yale ambayo wanayafanya washenzi miongoni mwetu. Ndugu zangu, kabla sijamalizia hutuba, nihitaje hadithi moja, alafu tuangalie ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoangamiza watu wa Nabiullahi Lut kwa kitendo cha kuoana baina yao, wanaume kwa wanaume, kuyafanya yale ambayo Allah ameyakataza. Hadithi wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kidogo ni ndefu, lakini tutachukua sehemu ambayo ni shahidi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, la'ana Allahu sab'ata min khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Na laana maana yake at-tardu wal-ib'adu an rahmatillah, ni kule kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la'ana Allahu sab'ata min khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani, amewatoa katika rehema zake, sab'ata min khalqi, watu wa aina saba katika viumbe vyake. Faraddada la'anatahu thalathata, akawa Allah subhanahu wa ta'ala akawa amerejea laana yake. Faraddada la'anatahu ala wahidati minha thalatha, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amerejea laana yake kwa wale ambao wamelaaniwa viumbe saba, lakini kwa mmoja akarejea mara tatu. Wa laana kulla wahida ba'd la'natan la'natan, lakini baada ya hawa watu sita hawa aina sita akawalaani laana moja moja tu, lakini huyu wa kwanza akawa amelaaniwa laana saba. Mtume Muhammad anasema, akasema mal'unun, amelaaniwa, mal'unun, amelaaniwa, mal'unun, amelaaniwa, man amila amala qaumi Lut, yule ambaye atayafanya matendo ya watu wa Nabiullahi Lut alayhi salatu wasalam, mambo ambayo sasa hivi kuna watu tayari zimetengwa fedha, zimetengwa nguvu kubwa kwa ajili ya kuwapoteza vijana na kuwaingiza vijana katika dimbwi hili chafu la uovu. Kaifa adhaba Allahu nabiyya qauma Lut, ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu watu wa Nabiullahi Lut alayhi salatu wasalam. Baada ya kuwa watu wale malaika wale wamekuja kwa Nabiullahi Lut alayhi salatu wasalam, Nabiullahi Lut alisikitika, alikuwa wajui kwamba hao ni malaika, akawa amesikitika, kama najiwa na wageni na mji wangu sasa hivi umechafuka, mimi nishafedheheka. Wakamwambia, qalu laqad alimta ma lana min banatika min haqq, wewe Lutu unajua kabisa sisi hatuna haki yoyote kwa mabinti zako, hatuwataki mabinti zako. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wewe unajua kitu ambacho sisi tunakitaka. Qala law anna li bikum quwwa au awi ila ruknin shadid, qalu ya Lut inna rusulu rabbik lan yasilu ilaik. Malaika wakamwambia Nabiullahi Lut alayhi salatu wasalam, hebu shusha presha yako, sisi ni wajumbe wa Mola wako, tumetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuadhibu watu hawa. Ondoka wewe na watu wako, isipokuwa mke wako ndo ambaye amekadiriwa kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya suratu Hud, Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, ay falamma jaa adhabuna, pindi ambapo ilipokuja adhabu yetu, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukajalia chini juu juu chini. Wa amtarna alaihim ijaratan min sijilin mamdud, na tukawamiminia changalawe ngumu za motoni. Allah subhanahu wa ta'ala akawamiminia mawe ya motoni. Musawwamatan inda rabbik, tena mawe hayo angalieni, musawwamatan inda rabbik, yana alama kwa Mola wako. Qala al-mufassirun, wanasema wanachuoni utafsiri, kila jiwe lilikuwa limeandikwa jina la mtu. Allah anarusha jiwe, kila jiwe limeandikwa mtu fulani ndio linampata, mke wake Nabii Lut linampiga, fulani linampiga, ndio musawwamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin bi'id. Na hilo jambo kwa watu ambao wenye kudhulumu haliko mbali, hata haliko mbali kwa wale ambao watalifanya hayo na wale ambao wameyafanya hayo. Ndugu zangu katika imani, ikiwa watu wale waliadhibiwa, waliadhibiwa kwa nini? Kwa sababu ya kuhamasisha ushoga, wanaume kupandiana baina yao kwa baina yao, alafu wanasheria wanasimama wanakwambia ni haki za binadamu, na kuna baadhi wakawa wanaliwafiki hili jambo eti ndo hivyo. Ndugu zangu katika imani, lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asituangamize kwa yale ambayo wanayafanya washenzi miongoni mwetu. Lakini kivipi? Tusimame pamoja kwa umoja, kila mmoja aseme kulikemea hili jambo vile ambavyo yeye anaweza. Mwishoni kabisa mwa hotuba yangu, napenda tuchukue maazimio. Tuchukue maazimio, na maanisha wazazi wa kiume na wazazi wa kike. Inawezekana mama kwenye nyumba akawa ni sababu na baba kwenye nyumba akawa ni sababu. Alimu auladakum din Allah, wafundisheni watoto zenu, watoto wenu dini ya Allah. Ndugu zangu, wafundisheni watoto wenu dini ya Allah, wamtambue Allah. Mtu akiwa ana hofu ya Allah ni mara chache au ni vigumu kufanya ushenzi wa namna hii. Haya mambo tunaona kimazoea. Katika mtu shuleni unampeleka na begi la 50,000, lakini katika madarasa kuisoma dini ya Allah unampeleka na mfuko wa mkate uliokula mkate. Wallahi tutapoteza vijana, tutawapoteza vijana. Vijana wataondoka. Baada ya vijana kuondoka itakuwa hakuna watu wa kuoa. Maanake pia wao wahitaji kuolewa na wao vipi? Jitu tunahitaji kuoa na wao vipi? Ndio tunatengeneza matomboy, mijana kidume ambayo mtaani tunakutana nayo. Sengine hata sio makosa yao, sengine hakuna wa kuoa. Mwanaume tayari ashaathirika, hayana maana. Alafu kuna watu wanapigia kwamba hili jambo ni sawa tu, alafu sasa hivi liko wazi, wala halijifichi, ni jambo ambalo liko wazi. Rasulullah alisema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun, hautadhihiri uchafu wa zina na liwati kwa watu milele, hata yu'linu biha, mpaka wakawa wanatangaza uchafu wa zina na liwati, illa fasha fihim taun, isipokuwa watu hawa wataenewa na magonjwa ya tauni, wal aujau, na maradhi ambayo lam takun fi aslafihim alladhina madaw, maradhi ambayo yajakuwa kwa watu ambao wamepita. Ndugu zangu, raqibu auladakum, wachungeni watoto zenu, wachungeni watoto zenu mashuleni. Hali imekuwa mbovu, hali imekuwa mbaya. Kama una uwezo, ni bora umsomeshe mtoto wako shule ambayo ina dini. Acha ubakhili, acha kuwa bakhili. Somesha mtoto wako kwenye shule ambayo atafundishwa dunia yake na dini yake. Lakini tunavyoenda hivi tutapoteza nguvu ya taifa na nguvu ya Uislamu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna min alladhin yadhkurunaka qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.